Karibu katika chaneli yetu ya YouTube, na kwa siku ya leo tutaendelea na somo la tatu juu ya namna ya kusajili wanafunzi wengi kwa njia ya faili katika mfumo wa PREM. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hakikisha unaingia katika mfumo wa PREM, na baada ya hatua hii ya kuingia katika mfumo, kliki katika menu ya wanafunzi sehemu ya juu kushoto na ukliki sehemu ilikoandikwa msingi. Na baada ya kuingia hatua hiyo, yatafunguka majina ya madarasa katika shule husika, na baada ya hatua hiyo utachagua jina la darasa ambalo unafanya usajili. Utachagua darasa la kwanza, kwa hiyo utakliki darasa la kwanza, na baada ya darasa la kwanza kufunguka tayari tumepata elimu namna ya kusajili mwanafunzi mmoja mmoja katika mfumo, lakini nimesema somo la tatu sasa tutaendelea kujifunza namna ya kusajili wanafunzi wengi kwa wakati mmoja kwa njia ya template ya Excel. Kwa hiyo katika hatua hii utakliki sehemu ilikoandikwa pandisha faili, na baada ya hatua hii, sehemu hii ni sehemu maalum ambapo utapakua template maalum iliyotolewa na baraza la mtihani NECTA kwa ajili ya kusajili wanafunzi. Kwa hiyo ukiingia sehemu hii iliyokuandikwa template, sehemu hii utaweza kupakua template ya kusajilia wanafunzi. Haupaswi kutumia template nyingine tofauti na iliyowekwa katika mfumo. Kwa hiyo ukishapakua template hiyo utaitumia katika kusajilia wanafunzi. Na baada ya kumaliza usajili wako katika template iliyotolewa, utaenda katika sehemu ya kushoto kwako, kuna sehemu imeandikwa choose file. Kwa hiyo utakliki neno choose file, itakupeleka katika directory ya kompyuta, sehemu ulikohifadhi ile template uliosajilia wanafunzi. Kwa mfano template yangu nimehifadhi katika desktop na nimeandika neno usajili darasa la kwanza. Kwa hiyo nitachagua hiyo template yenye hao wanafunzi, halafu nitaclick open. Na baada ya hatua hiyo utaklik pandisha, utaelekeza kasa sehemu ilikoandikwa pandisha na utaklik sehemu hii. Kwa sababu ni mafunzo sitahitaji kufanya hivyo. Na baada ya kupandisha wanafunzi, moja kwa moja utakuwa umekamilisha zoezi la kusajili wanafunzi kwa njia ya faili. Na kama hauhitaji kupandisha faili, utaklik sehemu ilikoandikwa gairi. Ukiklik sehemu hii utakuwa umegairi kupandisha faili katika mfumo wa PREM. Naamini hadi kufikia hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya namna ya kusajili wanafunzi wengi kwa njia ya faili. Na baada ya matumizi ya mfumo kama nilivyoshauri, ukishamaliza kutumia mfumo unapaswa kuingia sehemu ya juu kulia na ukliki toka. Na ukikliki sehemu hiyo utakuwa umetoka kwa usahihi katika mfumo wa PREM. Asanteni sana na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata video mbalimbali za matumizi ya mfumo wa PREM.